Ni chimbuko la mito inayotoa maji na kuwafaa wanyama walio kwenye hatari ya kuangamia. Washikadau wa mazingira kama vile KWS, KFS na mashirika yasiyo ya serikali kama Rhino Ark yamebuni kikosi cha maafisa saba wanaoshika doria msituni humo ili kukabili wahalifu. Mwanahabari wetu Joash Onsare alitangamana na kikosi hicho na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Katika msitu huu maji yanatiririka taratibu kutoka kwa vilima vilivyo mbugani humo. Washikadau wa mazingira hapa wanatumia juhudi za kikosi cha Aberdare Joint Surveillance kuhakikisha doria inafanyika msituni humo ili kuhakikisha visa vya uhalifu vinadhibitiwa kikamilifu.
After building the electric fence, we realized that we need to engage the community further. So one of the initiatives that we came about with is forming a unit we call Aberdare Joint Surveillance Unit.
Ili kuelewa kazi ya kikosi hiki maalum cha maafisa saba, niliungana nao msituni Aberdare. Na hapa ni panda shuka kuhifadhi msitu huu muhimu nchini.
Our patrol starts early, very early, mostly 6, 5. Tunaenda tunashapa, alafu jioni tunarudi. Tunarudi kama hata unakuta unarudi saa 3 ya usiku, pengine kazi imekuwa kubwa, au unarudi sana sana tunarudi saa 11 to the most.
Tukiwa kwenye harakati za kupiga doria msituni humo, nazungumza na Masi Nyambura, mwanamke pekee katika kikosi hiki cha maafisa saba. Anasema ana lengo la kutimiza.
Conservation is a call. Kwa hivyo mimi kama mwanamke, it is a call. Si kazi unaamkia kama zile zingine. Ni kazi ambayo unaifanya bila kuangalia ati nalipwa pesa ngapi. Hii kazi iko na challenges mingi, kwa hivyo ukiangalia pesa hutaifanya. Lazima iwe ni wito ndani yako.
John Mugo aliyekuwa mmoja wa wahalifu katika msitu huu wa Aberdare ananieleza kuwa kubadilika kwake kumefanikisha uhifadhi wa msitu huu wa Aberdare.
Nilikuwa na wida kabla sijaingia kwa hii kazi. Tena nilikuwa nafanya logging. Alafu wakati fence ilianza kuwekwa, wakaja wakaanza kuhubiri mambo ya kushirikiana na wao, na nikawa join, nikawa mmoja wa wao, na nilishukuru kwa sababu ile kazi nilikuwa nafanya haikuwa inanisaidia. Lakini wakati niliingia kwa Rhino Ark nimejimudu.
Mugo ndiye anaeleza kikosi hiki mbinu wahalifu hutumia kuwinda msituni.
Nasaidia hiyo timu ingine, tunafanya kazi na wao kufanya patrol zile tunafanya asubuhi, tunaingia kichaka, nawaelezea vile tulikuwa tukifanya. Kama ni kuingia kwa kichaka, tunakata mti halafu tunaweka majani ili hata kama ni ndege iko juu huwezi ona. Kwa hivyo tukitembea tunaenda tukiangalia kama kuna fresh activity ambazo zinafanyika. Tunafuata nyayo za mtu yule ameingia, unaenda unakuta mpaka pahali anafanya kazi.
Kutokana na jitihada za kikosi hiki na ua uliowekwa na Rhino Ark, uhalifu msituni humo umepungua maradufu.
Hapa kulikuwa na activities mingi sana, na si hapa mahali kwingi kulikuwa na activities, lakini venye tuliingia hii kazi na tuka concentrate na hizo patrols, hiyo kitu imepungua sana.
So for people to coexist in harmony with wildlife, there needed to be a barrier in between them. And that is why we have been able to do the 400 kilometers around the entire Aberdare ecosystem. So it is a worth investment. The people are gaining benefits.
Lakini tangu waya iwekwe unapata ya kwamba ndovu, nyati, hata by then ilikuwa simba wako Aberdare, so walikuwa wanaendea ng'ombe mpaka kwa zizi. Lakini kwa saa hii wanyama wameweza kujitenga upande yao na watu kwao.
Ili kuendeleza uhifadhi wa misitu humu nchini, kikosi hiki kimewaomba Wakenya walio karibu na misitu na mbuga kuhakikisha wanalinda vitovu hivyo kwa maisha ya watu yanayotegemea maeneo hayo.
Kichaka ni mali yetu sisi wote, kwa sababu tukiendelea kukata miti, mvua itadidimia, hewa, mazingira, kila kitu itachafuka na sisi wote ndio tutaumia. Kwa hivyo wajue ya kwamba yule askari yako pale, ako pale kuwasaidia kulinda. Askari iko pale kama bridge between mnyama na mwanadamu, lakini kazi ya kuhifadhi si ya askari, ni ya mwananchi yule ambaye ako karibu na kichaka.
Ni hiyo kashamba mtu ako nayo kidogo, apande miti awe akitoa kuni huko, aweke ng'ombe moja ama mbili, na zitamsaidia kuliko zile ng'ombe analeta kwa msitu, kwa sababu zile ng'ombe zinakuja kwa msitu, kuna wanyama na wako na magonjwa ya wanyama ni tofauti na ya ng'ombe zile ziko nyumbani. Kwa hivyo zile ng'ombe zinakuja hapa haitakusaidia sana.
Uwepo wa kikosi hiki ni baadhi tu ya mikakati ambayo imewekwa na washikadau wa mazingira kuhakikisha mbuga ya Aberdare inalindwa kwa kuwa ndo chimbuko la mito inayotoa maji safi ambayo inafaidi kaunti kadhaa, kaunti ya Nairobi, Nyandarua na Laikipia zikifaidi. Joash Onsare, TV47, mbuga ya Aberdare, Nyandarua.